Ni nje ya kituo cha Kijangwani hapa katika stendi mpya ya kituo cha mabasi hapa Kijangwani. Nimekuja kwa bodaboda kuuliza swali moja tu ambalo nitakalokwenda kuuliza. Kwa hiyo nikusihi tu mtazamaji uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Talented, lakini nyuma ya kamera ni Ashura Mzee, na hapa kuna baadhi ya madereva wa bodaboda. Nitaweza kuuliza swali alafu wao watakwenda kunijibu. Bwana, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida, harakati ni aje?
Hevi kabisa.
Haya bwana, kwa faida ya mtazamaji, jina lako hasa ni lipi?
Bwana, mimi jina langu kamili naitwa Mohamed Salum. Ni mkazi wa hapa hapa Kijangwani.
Sawa, ni kitu gani hasa ambacho hupendi kitokee kwenye kazi yako ya bodaboda? Kipi ambacho hukipendi kwenye kazi yako ya bodaboda?
Asante ndugu mwandishi. Bwana, mie kitu ambacho sikipendi kwa kweli kwenye kazi yangu ya bodaboda hii. Yaani unakuta upo barabarani, upo kwenye situation ya kutafuta abiria, si ndio? Anatokea abiria na kusimamisha ile. Bwana bodaboda simama, kisimama unafika pale mwisho wa siku, vipi? Unasemaje, unaenda wapi? Bwana, mimi naomba unisaidie mpaka sehemu fulani. Kwa hiyo kiukweli kitu kama hicho bwana sio kizuri. Na
Ni bure, mtelezo bure.
yaani mtelezo kwamba yeye akakusimamisha, wewe unajua tayari kichwa kikishaingia, lakini mwisho wa siku ndo kama bwana nisaidie mpaka sehemu. Sio kama tunashindwa kuwasaidia, lakini na sisi wenyewe tukisema tunasaidia kila mmoja, mwisho wa siku utafikia wapi? Ukiangalia tuna mahonda za mabosi kama hivi. Kwa hiyo shoti, so waache hiyo tabia shoti. Sio kitu kizuri.
Haina noma. Huyu ni mmoja kati ya bodaboda ameeleza kuhusiana na kitu ambacho hakipendi kwamba ni mtelezo, na kuwezekana yupo kwenye harakati zake za kwenda kufanya kazi, anasimamishwa na abiria. Kwa mtazamo wake anajua kwamba ni kazi ya abiria hiyo, kashapata kichwa, lakini kumbe bahati mbaya yule mtu anataka bure. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho hakipendi. Lakini hapa niko na bodaboda mwingine hapa, dereva bodaboda. Bwana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Harakati ni aje?
Harakati njema kabisa.
Kwa faida ya mtazamaji, jina?
Jina anaitwa Ali Abdullah Ali.
Sawa, asante. Ni kitu gani hasa ambacho hupendi kitokee kwenye kazi yako ya bodaboda?
Bwana, mimi kwanza kitu ambacho sipendi kitokee katika kazi yangu ni unyanyasaji.
Kivipi?
Sababu bodaboda tunanyanyaswa sana na mawasiliano. Ushafahamu? Kwa sababu mimi kipato changu kwa siku 15,000 20, lakini unakuja kukamatwa na mawasiliano, una leseni, chombo kimepasi, kila kitu, lakini unapigwa faini ya 700,000. 700,000 mimi naitafuta miezi mitatu sijaipata. Wewe unanipiga faini 700,000, si unaninyanyasa? Au unataka nifanye kazi gani? Nikaibe ndio rizike? Kwa hiyo hicho kitu sio kitu kizuri kwa bodaboda wote, sio mimi tu, ni bodaboda wote, ni kitu ambacho hatukipendi. Wengeweka mikakati maalumu tukafanya kazi kwa amani.
Sawa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo unaiambia nini au unaiomba nini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya swala hilo?
Mimi naiomba serikali kwamba ituwekee mikakati maalumu ya kufanya kazi sisi bodaboda pasipo na manyanyaso.
Kwa faida ya mtazamaji, jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Shaban Damil Muhammad, mtoto from the Kuala Lumpur Malaysia, Anova Street, mtoto wa Miembeni huyo naitwa.
Au sio? Bwana, huyu ni dereva bodaboda lakini pia ni mtoto wa Miembeni. Bwana, ni kitu gani ambacho hupendi kitokee kwenye kazi yako ya bodaboda?
Ndio. Cha kwanza ni muhimu ambacho nachokihofia kisitokezee ni ambacho katika kukamatwa na mawasiliano. Hao ndio wakuu wamenikalia katika machoni mwangu na akili yangu. Wanapotukamata hapa mpaka sasa hivi mawasiliano wanatuchukulia gharama kubwa sana, japo kwamba kweli kama tutakuwa tuna makosa yetu, lakini gharama imekuwa ni kubwa sana. Hapa wanatuchukulia wakitukamata hapa, wakitupeleka kule, faini 800,000, ambacho hicho kitu sisi wenyewe tunakishangaa leo faini 800,000, lakini ukisema wewe ukamatwe kwa makosa yako ukienda kisheria katika serikali, utapokwenda mahakamani haiwezi kufika hizo pesa hata siku moja. Na hata utapokwenda katika kusajili chombo chako ni saa sana 250,000, 300,000, 200,000 haifiki. Kiufupi, hicho ndio kero kikubwa sana katika maisha yangu sasa hivi.
Sawa, asante sana. Huyo ni dereva bodaboda ambaye ametueleza kwa namna yake ni kitu gani ambacho hakipendi kwenye kazi yake ya bodaboda. Nikumbushe tu mtazamaji ambaye unaniangalia muda huu hapa, hapa ni nje ya kituo cha daladala Kijangwani katika stendi ya mabasi. Nimeweza kuuliza baadhi ya mabodaboda hapa swali moja tu ambalo nimeuliza ni kitu gani hasa ambacho hupendi kitokee kwenye kazi yako ya bodaboda, na ameweza kunipa majibu tofauti tofauti hapa Kijangwani. Jina langu ni Hassan Saidi, lakini nyuma ya kamera ni Ashura Mzee.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.